Majina naitwa Samuel Solomon. Mimi ni afisa afya mazingira katika hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni. Nashukuru sana kwa kututembelea, kwa maana kazi mlioifanya leo ni kazi kubwa sana. Sio wote ambao wanaweza kawa na moyo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana, na tunatamani kama zoezi hili liwe zoezi endelevu. Leo kilele cha siku ya wananchi, lakini siku nyingine kama wanachama wengine ni mashabiki, mnaweza mkawiwa tu kuja kutembelea na kuletea misaada mbalimbali. Yawezekana isiwe Maweni, tuna vituo vingi vya afya na sisi muda wowote tunaweza tukawa wagonjwa. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaenda kama kuwatembelea wagonjwa, lakini kuna misaada mingine midogo midogo. Kuna ukienda kwenye vituo vingine vya afya au hata hapa Maweni, kuna muda unaweza ukahisi kwamba taka zinatupwa vibaya, lakini ile waste bin moja inaweza ikawa inauzwa tu bei ndogo. Sasa kwenye uendeshaji wa serikali wengine wanaweza kawa wanafahamu, inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana kuweza kuipata. Kwa hiyo pale mnapowiwa unaweza ukakuta mkaamua tu kwamba bana, kama sisi mashabiki na wanachama tunapeleka waste bin 10 ambazo labda thamani yake ni 100,000 au hata waste bin kwa kiwango ambacho nyinyi mnaweza mkajaliwa. Mnakuwa mmefanya kitu kikubwa sana kwa kuweza kusaidia mazingira na kuzuia hata uenezaji wa magonjwa. Lakini kitu kingine ambacho ningetamani, sisi kawaida wa Tanzania hatuna utaratibu wa kucheki afya na kuangalia tuna maendeleo gani. Tujenge utaratibu huo. Tunaweza tukatembelea vituo vya afya, tukaangalia afya zetu, tukaona ni nini tunaweza tukafanya ili kuendelea kukinga afya. Afya ni mtaji, sio? Na kwa leo naomba niwasisitize, kuna ugonjwa mmoja ambao ni kama ulikuwa umesahaulika, lakini sasa unakuja kwa kasi sana. Kuna ugonjwa unaitwa homa ya ini. Inawezekana kuna watu washawahi kusikia, wengine hawajawahi kusikia. Lakini kwa sasa ukishaangalia ile Yanga hapo umeposti nini, bakiza bando kidogo, ingia mtandaoni angalia homa ya ini ni nini. Ni ugonjwa ambao ni mbaya sana na una madhara makubwa, na kinga yake kubwa ni chanjo. Kwa hiyo ukipata wasaa ukaweza kupata elimu kidogo, basi chukua hatua, pima, chanja. Na kingine ningetamani tufahamu kuna ugonjwa mpya pia unaingia sasa hizi, upo nchi za jirani. Kama mmeusikia kwa Kiswahili homa ya nyani, kwa Kiingereza tunaita monkeypox. Na wenyewe umekuwa ni tishio kwa nchi hizo. Burundi wana visa, Kongo, Kenya na nchi nyingine. Sisi Tanzania bado hatujaupata, lakini tunapaswa kuripoti pale ambapo tutaona kuna mtu ana changamoto hiyo, au unamshuku mtu kwamba anawezekana akawa na hiyo shida na akiwa na historia ya kutembelea kwenye hizo nchi ambazo zinayo maambukizi. Ni homa mbaya, bado ni kama ni ngeni, kwa hiyo haina tafiti kubwa sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo tupo kwenye hatua za kuweza kuidhibiti. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana pale ambapo utaona kwamba kuna mtu. Kikubwa ambacho huwa tunakiona ni mapele makubwa kama vijipujipu hivyo, unakuta mtu katoka kama vipele mwili mzima. Kwa hiyo tutakapoona mtu kwenye jamii ana kitu kama hicho, basi naomba tujaribu kuwasiliana na aidha hata viongozi wa mitaa na nini, ili kuweza kujua, kuweza kuchukua hatua ili kuweza kudhibiti hayo magonjwa. Mimi nashukuruni sana, tuendelee na zoezi la kugawa pole kwa wagonjwa na baadaye ambao watawiwa kwenda kutoa damu watatoa. Asanteni sana. Karibuni.
Alopigeni basi kauli mbiu moja hapa tuikoi twende.
Mtaalamu, mtaalamu, samahani kidogo.
Naam.
Huo ugonjwa wa nyani dalili zake zikoje?
Dalili ambayo ni kubwa, ambayo common, ambayo inaonekana ni kutoka na kama vipele, lakini vinakuwa vikubwa. Nikisema jipu, jipu ni kubwa sana, ila kipele ni kidogo sana. Mwili mzima anakuwa na kama vidonda, kama matete kuanga, ila vinakuwa kama vina usawa hivi, anakuwa navyo mwili mzima.
Kama matete kuanga yale.
Kwa hiyo ukimwona inawezekana ana tete kuanga au inawezekana tu ana allergy au ana nini, lakini kitendo cha kumuona unaweza kumshuku, ukatoa taarifa ili hatua nyingine zikachukuliwa. Itapogundulika kama ni tete kuanga, basi itakuwa ni issue nyingine. Lakini kama ikionekana sasa ni huo ugonjwa, kuweza kuudhibiti. Na elimu inaendelea kutolewa na watu wanaendelea kufanya tafiti kujua, na kwenye vyombo vya habari basi tutaendelea kushare pale ambapo tutakuwa tunafahamu zaidi kwamba hii homa dalili zake ni hizi na hizi na hizi, ili watu waweze kuendelea kufahamu. Ndio. Kama kuna swali jingine? Daima mbele.
Jamani, jamani, jamani.